Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi kwa wale ambao wataka kujua hatima ya gari langu baada ya kugongwa na gari la fire. Alhamdulillah, baada ya kugongwa pale pale niliasiliana na wakuu wa fire na alhamdulillah brother Fahad pamoja na brother Ibrahim waliniendea mbio kuanzia usiku. Asubuhi nikifika tu fire tayari washani printia makaratasi sijui ya nini ya nini, na hapo hapo nikifika asubuhi wakatoka kwenye ofisi zao na wakanipeleka mpaka kwa Bwana Nyongesa. Kwa hivyo napenda nichukue fursa hii kuwashukuru vijana wetu wawili hawa ambao waliweza kunishughulikia kwa bidii zaidi ya maelezo. Hata mimi mwenyewe nilisikia haya vile walivyonishughulikia, na alhamdulillah wakanipeleka mpaka kwa Bwana Nyongesa, na Bwana Nyongesa akaita fundi wake na fundi wake akamhakikishia kuwa ni kweli hii gari imegongwa kwa upande wa kushoto, kwa sababu vitu vyote vimeenda upande wa kulia, kwa sababu lile gari la fire lilikuja upande huu wa huku likanigonga hivi. Na fundi wa Bwana Nyongesa akathubutisha hilo, akasema ya kwa hili gari limegongwa kwa upande, na hata mafundi wengine waliokuja kuiona wameona hivyo hivyo kuwa hii gari imegongwa kwa upande wa kushoto, na vitu vyote ukiangalia mpaka dakika hii, kwa vile halijatengezwa, utaona kama hii chest utaona imeenda imebendo upande wa kulia, taa ya upande wa kulia. Na ndipo maana Bwana Nyongesa akasema atachukua jukumu la kunitengezea, lakini akasema atasimamia nusu ya gharama, alafu gharama nyingine nitasimamia mimi mwenyewe. Lakini sikuweza kuridhika na hilo, kwa sababu ili nitengezewe nusu ya hiyo gharama litafaa gari langu likae garage zaidi ya miezi 2 kwa sababu ya procedure mbalimbali, mpaka wapate approve, sijui wapate nini, makaratasi haya kupanda kushuka, unajua mambo ya kiserikali. Ndio nikasema itakuwa ni vigumu, kwa sababu sitoweza kukaa miezi 2 nikawa mimi nakodisha gari kila siku, kila siku shilingi 3,000, miezi 2 ni takriban shilingi 200,000 hizo. Sasa itakuwa ni hasara. Ndio nikaonelea afadhali nilichukue gari langu nije nilitengeze mimi mwenyewe, ili baada ya wiki 2 au tatu gari liwe tayari niendelee na kazi zangu. Ingawa katika wiki 3 hizi nitakuwa nikikodisha, lakini si kama kukodisha gari miezi 2. Kwa hivyo naomba dua zenu gari lirudi kama lilivyokuwa, lakini pia muniombee Mungu familia yangu ili iweze kupata matibabu mazuri. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.